Kuna changamoto nyingi katika suala hili la wanafunzi kwenda shuleni, na nilisema ni wazo nzuri 100% transition. Kila mwanafunzi ambaye alifanya mtihani wa KCPE apate nafasi ya kujiunga na shule ya upili, lakini kuna changamoto tele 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 kwa wazazi ambao hawana huo uwezo wa kuweza kuwapeleka watoto shuleni. Ndio misaada imekuwa ikitolewa, but you can't do that for all the students. Huwezi kufanya hivyo. Kunapaswa kuwa na mpangilio bora zaidi kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Nia ni nzuri, lakini pengine mpangilio haukuwa umefikiriwa mpaka mwisho.
Kwa hii 40% ambao hawajajiunga na shule za upili, labda misaada ambayo wewe binafsi unatoa, vyombo vya habari vinatoa, wale wahisani wema wanatoa, na hata bursaries huenda zikafikia labda asilimia 10 pekee. Asilimia 30 wanabakia nje kwa sababu masaibu yao hayajulikani. Mwanzo kabisa tuna tatizo kuhusiana na mfumo wa utoaji wa basari. Basari hazitolewi ama misaada hii ya masomo haitolewi kwa njia inayopasa. Wale ambao hawana uwezo kabisa wa kusomesha watoto wao sio wale ambao wanapokea hizi pesa. Kuna wale wazazi ambao wako connected. Number two, serikali sioni kama kweli itafikia chochote kwa hii door to door campaign. Utaingia katika maboma mangapi, nyumba ngapi utaingia kule Kibra? Jambo la kwanza kufanya ni kuimarisha uchumi wa Kenya hivi kwamba Mkenya mzazi ambaye ni mkulima, ni mfanya biashara, wale wadogo wadogo angalau wana uwezo wa sio hata karo pekee, lakini pia kununua mahitaji ama kununua zile bidhaa za kimsingi za huyo mwanafunzi, kulipa fare ya wanao. Yani isiwe kwamba Januari mzazi anapatikana hana chochote mfukoni kwa sababu uchumi ni mbaya. Jambo lingine ni kwamba kuna baadhi ya tamaduni zetu hapa nchini Kenya ambazo haziwezi kutatuliwa kwa door to door campaign. Kuna baadhi ya wanafunzi wanao balea hivi, mwanaume ama mwanafunzi anapata nguvu kidogo, anaingia katika shamba la miraa, haoni haja ya masomo hata kidogo. Hawa ndio sasa serikali inaweza kuindana nao, hawa ndio sasa machifu wanafaa kuindana nao. Si jambo la dakika moja tu hivi pap tunapata 100% transition. Ni process ndefu kiasi.
Kama kuna jambo ambalo linasawazisha watu ni elimu. Yaani mtoto kutoka Turkana na mtoto kutoka Banana na mwingine kutoka Busia wanaweza kukutana katika studio za Radio Citizen kwa sababu ya jambo moja, elimu. Juzi tumefanya census. Yeah. Tuna takwimu ya idadi kamili ya watu na vitu hapa nchini, sivyo? By now tunafaa kuwa tunajua ni wanafunzi wangapi wako katika darasa la nane ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vya sekondari ama shule za sekondari. Mahitaji yao ni yepi? Ni wapi ambao ni mayatima? Ni wapi ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka shuleni, ili ina inform hata mambo ya allocation ya budget. Kwa sababu kwa sasa ikiwa utasema Wizara ya Elimu imetengewa pesa hizi, basari zimetengewa pesa hizi, na huna idadi kamili ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kufaidika na basari kama hizo, utakuwa unasema tuna 10 billion, lakini labda wale ambao wanahitaji kama 15 billion. La pili, tulikuwa tunazungumza na Trevor jana kuhusu kitu kinaitwa equality na equity. Unajua equality ni kusawazisha, yani sisi wote kama ni shati tununulie shati sisi wote, ikiwemo Jamila na Melody wanunulie shati. Equity ni ile tunasema need based, mahitaji. Yani mimi nahitaji viatu, Jamila anahitaji blouse, Melody anahitaji trouser, wewe unahitaji nini? Slippers. Kila mtu, yani need based equity. Ukiangalia basari leo, kila constituency inapata mgao sawa. Ushaona? Napata mgao sawa. Kwa mfano eneo bunge la Westlands, tuseme mbunge Tim Wanyonyi na wanafunzi kama 30,000 ambao anahitaji kuwapatia basari. Hata akijaribu sana atawapatia kama 3,000, 4,000, sivyo? Kuna constituency nyingine ambayo labda ina wanafunzi kama 100 ama 700 ama 1,000, wapate hata hao shilingi milioni 30. Huyo mbunge atawawezesha hata kwenda kusoma katika mataifa ya kigeni. Ushaona? Kwa hivyo ikiwa ile need based, una watoto wangapi ambao wanahitaji basari, ili allocation iwe inafanywa hivyo, tutaweza kusuluhisha swala hili. Angalia sasa, kuna wazazi ambao wameapply for basari na wanaambiwa wangoje hadi second term. Sasa
Na deadline ya mtoto kwenda form 1 ni 24th.
utamlipia aje second term kama hajaingia first term?
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.